99.9 Ghetto FM.
Yeah, nashukuru.
Aha.
Yeah.
Yes, karibu sana. Mimi unajua unanijua kama kawaida, hakuna mtu hujui hapa, sio?
Nawatambua.
Unatutambua.
Unajua inahitaji sana ukifika katika kijiwe tu, ukifika katika sehemu fulani tu.
Aha.
Kitu cha kwanza na kitu cha muhimu kabisa Afrika husema ni kujuana kwanza.
Mhm.
Mnajuana zaidi, lakini sasa amesema anakujua.
Mhm.
Sasa labda msikilizaji atakuwa anauliza basi ni baba yake, ni kaka yake ama ni nani?
Huyu ni nani?
Ama ni jirani ama labda waliwahi kupita na ex mmoja.
Noma sana. Aha.
Sasa inakuwa muhimu wanasema majina.
Muhimu sana ujitambulishe, alafu tujue unatoka wapi na unaitwa nani haswa.
Yeah, okay, mi kwa majina naitwa Harmonica Flavour.
Mm. Mhm.
Yeah, na majina ya ID ni Agrey Tom Ombaso.
Amon. Aha. Aha. Agrey Tom Ombaso.
Yeah.
Da, hayo majina ya Kisii haya, sio?
Majina kutoka kule upande wa kina Nyachae, upande wa Matiang'i Matiang'i.
Ni ya chai pale.
Jina lenyewe ni Matiang'i Matiang'i tu.
Ehe.
Kwa hivyo Harmonica ndio jina la muziki bila shaka.
Lakini kidogo
Yeah, Harmonica ni jina la ustaa.
ehe.
Harmonica. Sasa limetokea wapi ama umeamua amua tu basi Harmonica?
Yeah.
Nilikuwa nampenda msichana anaitwa Monica, kwa hivyo na mimi naweza ongeza H na H pale mwanzoni ikakuwa Harmonica.
Na kidogo daktari, ukisikia hili jina Harmonica Flavour, unajua ni jina ambalo linatokea kama la kibongobongo hivi.
Ehe. Eh. Mhm. Eh,
Tuambie kwa nini ulipenda kujiita hilo jina na sio Mbaso?
kwa ama huyo mtu ambaye mnakaribiana mnajuana.
Ah, okay. Okay, Harmonica ni instrument ya muziki.
Mhm.
Yeah, ni instrument ya muziki.
Mhm.
Watu wenye wanajua muziki wanajua harmonica ni nini.
All right.
Yeah, so harmonica ukiicheza kuna sauti inatoka.
Mm. Mhm.
Yeah, na hiyo sauti yake ni tamu sana.
Mhm.
So na flavors unajua tu ni ladha.
Mhm.
Flavor ni ladha bila shaka.
Yeah.
Mhm.
So mimi ukisikiza muziki wangu na ukinisikiza, yeah, okay, the way na perform na kila kitu nafanya,
Mhm. Mhm.
yeah, niko na utamu fulani.
Mhm.
Ni vitu ambavyo vina ladha ladha kidogo.
Yeah, ni utamu. Yeah, sasa utamu wangu sasa mimi najifananisha na utamu wa hiyo
Aha. Mhm.
Oh, all right.
instrument ya muziki.
Aya, sawa. Sasa hapo kwa ladha, wacha tuachie mashabiki, manake watakuwa wana test moja kwa moja kupitia kwa selector.
Yeah.
Yes.
Atakuwa anatuambia kitu ni kitamu ama bado kinahitaji kurudishwa jikoni. Wajua mke kidogo akiingia pale nyumbani na andae mapishi ambayo anaibu kidogo.
Mhm. Mhm.
Anaibu kidogo kuhusiana na ladha ya mdomo eh. Na inahitaji anarudishwa jikoni.
Mhm.
Sasa hapa mashabiki nao watakuwa wanakupima moja kwa moja.
Ni vizuri kwa sababu wao ndo unajua sifanyi muziki mimi nisikize.
Mwe Aha. Mhm.
Nafanya muziki
Kwa sababu ya wasikilizaji na vile
Kweli kabisa.
wasikilizaji, yeah, na mashabiki wangu wasikize.
mashabiki. Mhm.
So ni vizuri wanipatie advice, waniambie bro, hapo umefanya vibaya, umefanya makosa.
Mhm. Mhm.
Then na mimi improve.
All right.
True kabisa.
Najua mimi na hem muziki wangu ukae international.
Mhm. Mhm.
Nataka muziki wangu grow, yani si muziki wa huko kijijini, yani nikae tu.
Inape Naam. Ukue utoke uingie kwenye sehemu zingine.
Yeah, so ndo maana nataka kufanya kitu safi na napenda kutolewa makosa sana.
All right.
Yeah.
Inapendeza sana. So kwa kifupi, haraka haraka tu ukituelezea na hichi kibao ambacho kinaenda hewani sasa hii.
Mhm.
Uliandika vipi na wakati gani na ulirekodi na recording label gani?
Yeah, okay, ngoma inaitwa Away.
Mhm.
Away. Mbali.
Mbali eh?
Yeah, ngoma.
Mbali yani ni mbali sana mahali ambapo unaenda ama ni mbali mahali ambapo umetoka ama ni mbali tu uliamua tu.
Ni ngoma ya mapenzi.
Mhm.
Aha.
Ngoma ya mapenzi nimeandikia msichana fulani.
Mlimbwede wa kwako eh?
Mhm.
Eh?
Mlibwede wa kwako ama tu msichana wa kitaa.
Si dem tu, si dem wangu.
Wa mtaani pale.
No, okay, unajua sisi wasanii, unajua na suppose nimecrushia dem
Mhm. Mhm.
Mhm.
na sidai mwambia.
Unajua wasanii nimejua siri yao.
Aha.
Unajua akikrashia dem pale anaenda na njia ya mziki.
Aha. Anaamua ni njia ya mziki basi.
Anaweka mashairi chini, alafu ndo hivyo.
Eh.
Akimpata anamwambia sikiza huu wimbo.
Ah.
Azi, okay,
Sasa hizo ni njia za kisungura sungura kumpata mtoto wa mtu.
Mhm.
unajua,
Mhm.
Ehe.
okay, mimi nikipenda na express my emotions
Mhm.
Aha.
kimuziki, naandika ngoma.
Mhm.
Kimziki. Kwa hivyo wewe tu amua tu basi demo ni mziki tu basi unampa.
Nikichukia
Mhm.
pia naandika ngoma.
Mhm.
Okay, unajua sijui kama mtafikia hapo kuniulizia ni the way naandika ngoma zangu. Unajua kila mtu anaandika ngoma zake
Mhm.
Tutakuuliza tu basi, lakini
tu.
Mhm.
hatujafika huko.
So okay, ngoma nimeandikia mwanadada,
Mhm.
Mhm.
hata kama si demu wangu,
Mhm.
ni dem tu, ni mrembo, ya anaweza kakaa wife material.
All right.
Mhm.
Mhm.
Yeah, but sasa ako mbali na mahali niko sasa.
Mhm. Ako mbali. Asa.
Nikuulize kidogo.
Yeah.
Ulikuwa umejenga hisia kwake ama uliandika tu kwa sababu ume feel like unataka kumwandikia?
Nilikuwa na hisia, obvious. Lazima ukae na hisia.
Aya, ulikuwa na hisia. Tukiwa hapo hapo tu katika hicho kibao chako.
Yeah.
Mhm.
Bila shaka watu wengi sana wanasema kazi ya mziki kubwa ni kuelimisha jamii, kando na majamaa ama wasanii kujenga mahali ambapo wanaweza kupata kipato cha kukidhi mahitaji yao.
Yeah, ukweli kabisa.
Lakini sasa mimi nitakuuliza swali kuhusiana na hapo hapo tu wakati ambapo tunajaribu kujenga jamii na tukipitisha elimu kupitia mziki. Sasa ulikuwa na lengo lipi wakati ambapo umeamua kuketi chini na kuandika huu wimbo?
Okay, that song ukisikiza inaelezea historia, ni kama ni story fulani.
Mhm. All right.
Yeah, na that story iko na moral lesson.
Mhm.
Mhm.
Yeah, na udem saa najua namwimbia ako mbali na mimi, natamani akuje tujenge boma tuishi na yeye.
Mhm. Mhm. All right.
Mhm.
Mamangu anataka kumuona.
Mhm.
Yeah, kama unataka niguzie, najua.
All right. Ukizuia hapo Harmonica, tutarudi baadaye baadaye, lakini wacha tupatie nafasi msikilizaji asikize hii kibao, alafu tutarudi baadaye baadaye.
Yeah.
Na vile vile atupe rating ya kwake.
Yeah, asante.
Yeah, kabisa, sio?
Mm.
Love you, baby Shazi. I love you, baby Shazi. I love you. I feel that I'm ready to show you love. Kama take it to Masai, tukanye maziwa, kisha baadaye tudance Kimasai.
Unasikiza Ghetto FM. Unasikiza Ghetto FM.
Kama take it to Masai, tukanye maziwa, kisha baadaye to dance Kimasai.
Ghetto FM.
Baby, why got away, away from me?
Unasikiza Ghetto FM.
Baby, why got away? Njoo nikupe love, baby, why got away? Njoo tujenge boma, baby, why got away? My mom want to see you, baby, why got away? Away from me, baby, why got away? Njoo nikupe love, my soldier son.
Easy.
We are the leaders of the kingdom. Baby, come, I will make you my queen. I am the king of the jungle who can protect you, my baby, from all predators around me. I am Romeo and I want you to be my Julie.
Unasikiza Ghetto FM.
Nataka nikushow love hadi mafisi wabaki njaa. Nataka nikushow love, malaika watabasamu. Nataka nikushow love, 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 love. Baby, why got away, away from me? Baby, why got away? Njoo nikupe love, baby, why got away? Njoo tujenge boma, baby, why got
Harmonica Flavour.
Kale katoto katamu nikikatachi
Nataka uimbe na ngoma.
Kana lege sauti tamu kama kinanda mwenzenu nanipandisha midadi kakikatika soko dance tetema na baki nimetoa ulimi nje eh, kama kadibi
Mm. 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 Hey.
Kama kweli.
kama kadibi katoto katika
One time. Twende. Aha.
soko dance tetema katoto katika soko dance tetema katoto katika
Yes.
soko dance tetema katoto katika.
Inapendeza sana yani. Anaitwa Harmonica Flavour, unajua?
Bila shaka ni msanii ambaye tupo naye ndani ya studio zetu za Ghetto FM leo katika kipindi chetu cha Dau la Vijana hapa, tukijaribu tu kupiga piga gumzo naye akitueleza safari yake ya mziki vile imekuwa, na sasa tukizungumzia hiki kibao chake kipya hapa Away.
Aha. Mhm. Mhm.
Bila shaka ukisikia moja kwa moja, ni mara ya kwanza msikilizaji tunakupa fursa ya kukisikiza hapa ndani ya Ghetto FM.
Mhm. Yes.
Hivyo endelea kulonga nasi kama una swali kutoka kwake huyu kijana. Kuna swali ambalo nataka umuulize, yani kuna jibu ambalo unataka kutoka kwake kupitia 07 53 1467 56.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bila shaka mitandao yetu ya kijamii ipo wazi kabisa. Mtandao wa Facebook ukurasa wa kwetu Ghetto FM 99.9, na vile vile kupitia mtandao wa Twitter @GhettoFM KE.
Mhm. Mhm.
Longa nasi pale utuambie huyu jamaa unataka kumuuliza swali lipi.
Mhm.
Labda uko pale ni mdemu na una mtu, bila shaka unataka kujua kama basi anaweza akakuwa Valentino wako. Bila shaka ni uhuru kabisa, inaruhusiwa, unaweza ukauliza.
Ndio hivyo sasa. Ama tukizungumzia mambo ya Valentini kidogo, Harmonica Flavour hivi kwamba kuna mchumba pale?
Ehe.
Azi.
Ah, hiki kibao bure tu.
Da.
Bana.
Si nimewambia?
Buda vipi?
Haya mashairi yote bure kabisa.
Kumaanisha kwamba hakuna mtu pale, hakuna mama upande ule mwingine mwenye anakusupport nakwambia hii muziki sasa unajua
Azi, azi.
Ehe.
ipush hivi ipeleke hivi. Hakuna mama.
Ah, bado.
Afanya mavitu za watu ni wengi, idadi imekuwa kubwa.
So watu wafanye registration sasa hii, sio?
Yeah.
Ndio hivyo sasa, tushatangaza. Kwa hivyo msikilizaji, bila shaka kama ulikuwa na hamu ama
Yeah, kama uko na nia,
Aha.
ndoto yako ni kuwa tu basi na msanii, tupo naye hapa, yani tupo na jibu lako, tupo na future yako hapa.
Mhm. Ya kwa
unajua inafuata ni qualities fulani.
aha.
Ehe, kweli, hebu tupokeze hizo qualities.
Quality.
Kidogo wakianza kutuma maombi pale wako wanajua basi mtu asitume maombi pale, alafu yeye ni wa kuamka asubuhi na kupiga karubu pale, lakini hawezani.
Mhm.
Okay, kitu ya kwanza nilihitaji dem mwenye ni hardworking.
Mhm.
Dem.
Hardworking unazungumzia vipi? Hardworking mwenye anaweza sukuma wheelbarrow ama?
Zi.
Najua pia mwenye anaweza sukuma wheelbarrow, mwenye anaweza akauza ndizi barabarani, mwenye anaweza akabeba simiti akaingia ndani ya mjengo pia ni hardworking.
Mhm.
Yaani dem mwenye anajitambua.
Yaani kwa kifupi aha.
Ehe.
Mtu ambaye anakusupport kimuziki, anakusupport kwa kile unafanya,
Ah, dem mwenye anajitambua.
Mhm.
vile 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 unapiga hustle, mtu ambaye anakusupport, sio?
Yeah, dem mwenye ananisupport
Aha.
Mhm.
na okay, na ananielewa.
Aha.
Unajua
Kukusupport ni financially ama pia ni katika mawazo?
si lazima ikae eti ni pesa ama
Ehe.
Mhm.
anything. Yaani kunisupport tu, kuna vitu mingi mtu anaweza
Kivyovyote vile.
Eh.
kukusupport. Hata kama ni siwezi nikakataa pesa.
Inapendeza sana. So
100% hakuna kubakisha kitu.
Harmonica Flavour, tukisonga kidogo, nataka utuelezee kuhusiana na hichi kibao Katika, na ulikiandika kwa nia gani na ulikitoa wakati gani haswa?
Yeah. Okay, ngoma imetoka 3 months ago.
Mhm.
Yeah, katika
Mhm.
ni ngoma ya kujinice.
Ya kujinice tu.
Yeah, yaani ngoma yenye inaweza ikacheza kwa harusi,
Aha.
Mhm.
ya kwa club, mahali popote.
Aha. Mhm.
Yaani mkiwa na sherehe mnataka kufurahia.
Mahali popote pale.
Aha.
Kanisani je?
Yeah. Hata kanisani.
Mbona umecheka?
Unaweza cheza kanisani?
Itafuata ni kanisa gani, najua kila kanisa iko na
Aha.
Vigezo vyake vile.
Mhm.
vigezo na the way ina handle things.
Aha.
Mhm.
So itafuata, siwezi nikasema itacheza kanisa.
Lakini umesema tu kama basi pasta ana kinyongo basi na mziki wako anaweza akacheza. Ni mziki ambao unaweza ukasikilizwa bila shaka na watoto na watu wazima.
Mhm.
Yeah, unajua sisi kama wasanii, unajua wanasema msanii ni kioo cha jamii.
Mhm.
Mhm.
Kweli kabisa.
So nikifanya muziki na target specific audience.
Mhm.
Okay, kila ngoma iko na specific audience. Unajua ukiandika ngoma lazima unataka ifikie nani.
Mhm.
Mhm.
So unajua nikiandika ngoma, kuna ngoma ya vijana, unajua ngoma yenye vijana wanapenda, wazee hawezi wakaipenda.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Tuko na that difference.
Lakini sasa tukizungumzia katika unataka ifikie watu gani haswa?
Katika sasa.
Uko na watu specific ama?
Nani mlengwa sasa katika katika?
Katika
Mm.
Mm.
sana sana inaendea vijana.
Mhm.
Yeah, but hata unajua
Maanake vijana ni watu wa burudani tu.
yeah, wanapenda.
Wakiwa pale mahali wanapiga mtindi, wako vitu zao pale.
Yaani nyie mnanishangaza, hamna taarifa kwamba wazee bado wamekuwa watu wa burudani.
Unajua?
Hatukatai, but
Ehe.
Aha.
inafuata, unajua nimekuambia kuna specific audience.
Mhm.
Unajua mtu akisikiza ngoma anasema hii ni type yangu hii.
Mhm. Kweli kabisa.
Yeah.
Mhm.
So siwezi nika identify kila mtu eti nataka ifikie na nini na nini na nini, but
Mhm.
Mhm.
napenda kufanya muziki general yenye inaweza
Mhm.
Mhm.
ikasikizwa na familia.
Mhm.
Ni kweli.
Okay, ngoma yangu inaweza ikachezwa kwa TV,
Mhm.
Mhm.
then na watu wamekaa, familia imekaa wanakula,
Alright.
Mhm.
Aha.
then wata watch too comfortably.
Aha.
Mhm.
Yeah.
Sa kwa kifupi tu, katika umeitoa alafu umeandikia watu jumla. Umeitoa na lebo gani?
Okay.
Umerekodi na studio gani?
Ngoma imefanywa na Agosto. Kuna producer anaitwa Agosto, Agosto mmoja huyu.
Agosto, yule mmoja yule. Yule upande wa Kisii anatesa sana huyu jamaa.
Yeah, the best, eh?
Mhm.
The best in Kisiland.
Aha.
Okay, si Kisii peke yake,
Aha.
Mhm.
Nyanza.
Mhm.
Nyanza. Na kwa nini
Yeah.
Alright.
unafagilia sana studio za upande huo? Mbona si hapa Nairobi katika studio zingine ambazo tajika tunazijua?
Okay, ngoma yangu ya kwanza away nimeifanya Nairobi.
Mhm.
Mhm.
Yeah, nimeifanya Everland Records
Mhm.
Alright.
kwa Pato Ruai.
Mhm.
Aha.
So hii ngoma nimeifanya wakati nimeenda home
Mhm.
Mhm.
wakati wa corona. Unajua mimi ni student.
Mhm.
Alright.
Yeah, nasoma in the University of Nairobi.
Oh, bado unasoma sio?
Yeah, I'm a student.
Ah, bado msomi?
Yeah, I'm a second year
Ah, da.
Degree.
Na ni kwa nini unajua ni juzi tu tumeona
degree.
Ehe.
Trimio akiwa ametoka shuleni pale akasema wacha afanye mziki ndio arudi shuleni.
Yule kijana tunamzungumzia jana tu vile vile.
Aha. Kumaanisha kwamba sasa nyinyi ma students siku hizi mmeamua kuingia katika mziki manake Ni talanta ama ni mumeona watu sana wanakimbilia mambo ya muziki?
Umeona kidogo Meja wa Kongo wanapiga tu na zinakubali ama vipi?
Bro, mi sifanyi muziki kwa sababu mtu mwingine anaifanya.
Ehe. Mhm.
I have passion in music.
Mhm.
Yeah.
Labda pale umetaja kuwa wewe ni mwanafunzi, ni digrii ya ngapi? Ni digrii ya kwanza? Ni digrii ya kukamua ng'ombe ama?
Ni degree ya kwanza. Yeah.
Ehe.
Alright.
Okay, na degree yenye nasomea haina uhusiano yoyote na muziki.
Ehe. Inahusiana na nini digrii yako?
Okay, mi nafanya degree. Okay, course inaitwa AJED.
Kosi inaitwa vipi?
AJED.
Alright.
Ajede.
Yeah.
Yeah, kuna shabiki mmoja hapa anauliza, uliza Harmonica Flavour anatoka upande gani wa Kisii haswa?
Ai, mwanga kidogo pale.
Anataka kujua.
Okay, mi natoka in a place called Nyagancha.
Nyagancha.
Ya Kenyenya.
Ehe.
Kenyenya district. But saa mtaa kabisa
Bila
Mhm.
nimezaliwa Nyagancha.
Ehe.
Kaunti ni gani?
Kisii County 045.
Ehe.
Ya Kongwae kwa kina Nyachae.
Kwenye chai.
Yeah. Kwa kina Matiang'i.
Yeah. Kwa wale ambao wanapigana mandondi pale.
Mahali ambapo watu wanajua kurusha makonde kidogo. Mayweather.
Yes, huyo anaitwa Eronic Sagini anasema kwamba anasikiza, anasema kwamba msanii ako sawa na amependa vibao vyake.
Yeah, nashukuru.
Mudachi Chapanalwa wa Songea anasema kwamba pamoja mpaka mwisho mtu wangu. Yes, vile vile huyo anaitwa nani? Anaitwa Titus anasema kwamba ako ndani na anasikiza mjadala moja kwa moja.
Nashukuru.
Yeah, inapendeza sana mtu wangu. Naona zimekatika 50 baada ya saa 9 pale. Ya, unajua masaa yanakimbia kwa kasi tu. Hatujui tufanyeje, turudishe masaa nyuma daktari vipi?
Ah, yani mimi sijui nani amekuwa akicheza na chronometer kwetu, maanake inasukuma tu kila wakati.
Ehe.
Hapo jana tumetoa lalama tu, itabidi leo Trevor na Hilda waangalie angalie mambo zetu. Maanake hiki kipindi chetu hapa, yani muda unasonga mbio sana. Sijui nani anasukuma.
Ehe.
Ama ni mtu wa habari hapa saa 10 tudili na yeye.
Yeah. Da, inapendeza sana mtu wangu. So, Harmonica, unaona muziki wako.